Bwana mwanamichezo mwenzetu, popote pale ambako unaendelea kutufuatilia, tuko na taarifa za ndani kweli kweli, taarifa za moto kweli kweli. Wananchi sio tu kushinda, sio kuchukua vikombe, bali wanaendelea kufurahi. Namba 10 ya boli imepatikana mara ya kwanza. Taarifa tulizitoa kwamba Yanga kama vile waletilii maanani dili hili la namba 10. Yanga kama vile wamepuuza kwenye dili hii ya namba 10, lakini wamegundua kwamba wanahitaji namba 10 strong strong strong, na wanamjua wapi kwa kumpata, na huyu si mwingine bali ni Stefan Ki Aziz. Kwanza walimwambia akavunjie mkataba aje Young Africans, lakini kwa sasa Yanga imelazimika kwenda kuvunja mkataba. Hivi tunavyozungumza mimi na wewe, wanasema Baba Jeni bye bye. Aziz Ki ndio namba 10 mpya ndani ya Young Africans. Utambulisho tu ndio kitu ambacho tulikuwa tunakisubiri kwa mkubwa kweli kweli kutokea pale Yanga. Basi karibu na karibu tena. Jina langu naitwa Cisco, muuza mabati nambari 1 nchini Tanzania, maarufu kwa kuuza kitu kizuri bora na bomba. Miaka 6 nauza bati, sijai kupata malalamiko yoyote ya bati kupauka wala kushika kutu. Na wewe kama unataka kitu kizuri, basi fanya maamuzi haraka kweli kweli kwa sasa. Maana siku hizi nauza na linga kweli kweli. 0782 055 044, hiyo ndio namba yangu ya kunipigia ili uniweke booking yako mapema, nije nikuuzie bati original na wewe uenjoy. Hazijawahi kupauka wala kushika kutu. Ndani ya miaka 6 naendelea kutangaza biashara nzuri. Ingelikuwa si nzuri tushakimbiana sasa hivi, lakini bado tunatamba mjini. Piga sasa haraka upate bati. Tunazo aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, zenye matilio ya chenga chenga pia zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati tunakupatia misumari na usafiri popote pale tunakusafirishia, lakini ununue bati kuanzia 80. Piga haraka 0782 055 044, 0782 055 044. Steven Mapunda Garincha, Stefan Ki Aziz ndiyo mchezaji mpya wa Yanga kwa maana ya namba 10.
Naam. Wajina. Sawa.
Yanga rasmi wamepeleka ofa ya kuvunja mkataba na wamevunja mkataba.
Sawa. Sawa. Sawa.
Chambua.
Jibu sahihi na kifupi tu unaweza ukasema pesa iliyompeleka Petro de Luanda Laurindo Aurelio Depu Denilson ndio pesa ambayo iliweza kuamua Aziz Ki aweze kuingia ndani ya Young Africans. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba biashara ambayo ilifanyika ya kumuuza Laurindo Depu imeweza kuleta faida sasa ya kwenda kumchukua Aziz Ki na kuweza kumweka kwenye shimo la juu kabisa pale, kuweza kupiga pasi za mwisho. Peter Shalulile akilishwa vizuri na Stefan Aziz Ki, ukimwangalia Shakhi Ibrahima Tule akilishwa pasi nzuri sana na Stefan Aziz Ki. Unakuja kuona ile kombo ambayo ilizoeleka ya Clement Waridi Mzize na Ki Azizi pia inaweza ikarudi. Kwa hiyo unakuja kuona kwa namna moja au nyingine Young Africans wamekuwa serious sana kwenye kutengeneza mazingira ya kuwa na hatari hususan katika eneo la mwisho la umaliziaji. Kwa hiyo kwa dili hili ambalo limefanyika la Stefan Aziz Ki, kulikuwa na nenda rudi nyingi, ingia toka nyingi, lakini mwisho wa siku biashara imefanyika na Ki Azizi rasmi ni mwananchi na alisafiri, kama unakumbuka, alienda Zanzibar kipindi timu inakwenda kucheza na Simba Sports Club, na kilichobaki sasa hivi ni watu tu kusherehekea ujio wake ndani ya Young Africans na kwenda kuona namna gani anakwenda kuwa msaada.
Yeah.
Lakini kitu ambacho natakiwa uelewe Bwana Cisco, kipindi cha pre-season akiwa Tanzania kama sehemu yake ya kuweza kurefresh, alikuwa akitrain na Young Africans. Kwa hiyo Manqoba pamoja na benchi lake la ufundi wamemuona na wameona kabisa kwamba huyu anaweza akafaa katika harakati za kuweza kuifanya Yanga kuwa tishio kwa msimu unaokuja.
Bana, kuna mtu alisha kuniambia Yanga wafanye usajili wowote, lakini namba 10 Yanga wanamtaka Aziz Ki. Yaani yule akitambulishwa Yanga ndo kuwa wamemaliza ile mipasi yake ile. Peter Shalulile, Kagwanda pembeni kule. E bwana we.
Kabisa.
E bwana we.
Kabisa.
Hatari.
Kabisa.
Hatari.
Hatari kabisa.
He. Bana, Stefan Ki Aziz, na wewe unaona kama ninavyoona mimi kwamba uwe na ndio usajili bora kweli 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 kutokea, kwa sababu anaga mambo mengi, lakini namba 10 hatari mno.
Yeah, of course nakubaliana na wewe Cisco kwamba ukimwangalia Ki Aziz Ni moja ya top number 10 katika ligi yetu ya Tanzania na alishawahi kuwa MVP wa ligi, pia alishawahi kuwa top scorer wa ligi. Kwa hiyo ni kitu ambacho yeye kuja tu kuprove what right kwamba anastahili kuendelea kuwa bora. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaenda kipa Yanga jeuri zaidi, kwa sababu tayari kwenye kikosi chao wamecontain wachezaji ambao wenye profile kubwa kama akina Peter Shalulile, unapozungumzia mtu kama Zakwani, unapozungumzia mtu kama Kangwanda, unaona kabisa kwamba ni wachezaji ambao wana profile kubwa, lakini pia wana vipaji vikubwa. Leo hii ukimwangalia Allan Okello, huyu Starboy alikuwa akitumainiwa sana ndani ya Young Africans msimu uliopita, yeye ndo alikuwa top scorer katika timu ya Young Africans, lakini kwa sasa hata mtu ukimwambia nipangie kikosi chako cha kwanza cha Young Africans, unaweza kushangaa Allan Okello asimweke kwenye first 11. Tafsiri yake ni nini? Kwamba Young Africans wameingiza maingizo makubwa yenye profile kubwa, lakini pia unaona kabisa kwamba vipaji vyao viko vya hali ya juu. Ki Azizi kuja Young Africans ni madhara kwa watu wengine, hususan watani wao wa jadi, na kila mmoja anafahamu kwamba kuwa na mchezaji kama Aziz Ki kwenye kikosi chako, basi wewe unakuwa unaongeza hatari zaidi katika kikosi chako kuliko kuongeza kitu ambacho kinakuwa shock na kuwa na wasiwasi wakati unaendelea kupambana kuipambania ligi kuu.
Bana, yote kwa yote, Simba Sports Club imetakata kweli kweli kwenye usajili huu dhidi ya Stefan Kiaziz. Sasa namba 10 ile ilikuwa inatafutwa, shughuli imekwisha.
Unamaanisha kwamba Simba watakoma kwa Aziz Ki au wametakata vipi? Mbona kama unasema Simba wametakata kwa Aziz
Yani kama Simba walifungwa, Stefan Kiaziz hayupo. Simba wamefungwa, Yanga hajamaliza usajili, Simba wametakata. Nisikilize ninachokwambia, si masara.
Hiyo nilikuwa sina hiyo. Hiyo nilikuwa
Simba wametakata, na yule baba anayejua vizuri Simba ameifunga, Alikuwa anaionea.
Amefunga kweli kabisa.
Sawa, tusubiri kuona.
Sawa.
Lakini bado Yanga hawajamaliza pia usajili.
Ni kweli.
Kuna namba 6 inatakiwa itue pale. Na nafikiri dili la Fofana huenda ndio likafa hapa rasmi kama Stefan Kiaziz amesajiliwa.
Namba 6.
Sasa nafasi ya Fofana lazima atafute namba 6 yenyewe ya mpira.
Kabisa. Kabisa.
Sijajua wewe nini ambacho unakiona bwana Steven Mapunda Garincha hapo.
Ya, iko hivyo, na Young Africans bado hawajafunga usajili, bado hawajamaliza. Kwa hiyo unachokisema kwamba inawezekana wakawa ni sehemu ambayo wanaenda kutengeneza kikosi cha hatari zaidi ni kitu ambacho kinawezekanika kabisa, na wanaweza wakasajili wachezaji ambao watakwenda kuleta impact kubwa kwa upande wa Young Africans, hususan kipindi hiki wanakuelekea katika michuano ya kimataifa.
Lakini vipi akina Mudathir Yahya, akina Duke Abuya hawatoshi, akina Damaro Kamara, Mtanzania mwenye nia huyu hawatoshi namba 6 pale mpaka Yanga tafuta mwingine.
Kasoro iliyopo kwa Mudathiri pamoja na Duke ni wachezaji ambao wanacheza mchezo wa aina wa kufanana. Wote ni box box midfielding na wanakuwa wazuri zaidi wakiwa wanacheza juu ya namba 6, yani wao wakae kama namba 8. Kwa hiyo unakuja kuona karakta zao zinafanana. Mtu ambaye anaweza akacheza namba 6 pase ni Mohamed Damaro Kamara, ambaye sasa huyu kasoro yake kubwa amekuwa ni mzito kufika kwenye matukio, wakati huo pia amekuwa na rafu za mapema sana, na rafu za wazi, na kwa nafasi yake yeye ndo anakuwa anawasekua walinzi. Kwa hiyo kama yeye anakuwa rahisi kuweza kupata kadi, inakuwa ni hatari zaidi kwa timu yako kuweza kusheki. Wakati mwingine ukimkuta refa ambaye kila kosa analitafsiri kwa kadi, maana yake unaweza mkazaa pungufu, na katika mechi ambayo ina maamuzi magumu. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba wana kila sababu ya kuweza kumpata namba 6 ambaye anaweza akawasaidia kwenye kuishape timu kuanzia kushambulia wakiwa wanaanzia chini, lakini pia wakati anashambuliwa yeye anakuwa mtu wa kwanza kujibu maswali magumu ya timu pinzani kabla mabeki wake hawajaingia katika dhahama ya kwenda kucheza foul na kuweza kuingia katika rabsha ambazo zinaweza zikasababisha hatari zaidi kwenye lango lao, bwana Cisco.
Haya bana, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea kuzungumza hapa mimi na ndugu yangu wa damu kweli kweli Steven Mapunda Garincha juu ya Stefan Kiaziz, ujio wake ndani ya klabu ya Young Africans. Mambo ni mengi, mambo ni mazito, lakini tukwambie ligi inakwenda kuanza pia weekend hii ligi inakwenda kuanza. Kwa hiyo tumerejea na tunaendelea pia kurejea, tunaendelea kukiwasha kwenye mechi kadha wa kadha. Kwa hiyo cha kufanya, endelea kuwa nasi sako kwa bako, ili uendelee pia kuselelea matangazo jadidi kweli kweli, sio na shida wala changamoto yoyote. Lakini taarifa njema, wakazi wa Iringa tunakuja. Wakazi wa Iringa Tunakuja na tuna jambo letu Iringa.
Tunakuja. Kabisa.
Yes.
Kuanzia tarehe 24 tutakuwa na mambo mbalimbali ya huko tutakaofanya. Tutafanya charity, tutatoa misaada kwa wahitaji. Tutaenda kutoa misaada. Kuna kituo cha watoto yatima tutakitangaza, kinafahamika kwa jina gani muda ukifika, lakini unahitaji kwenda kutoa misaada mbalimbali ikiwemo unga, chakula kwa ujumla, mavazi. Kwa kama kuna mdau ambaye anahitaji pia kushiriki baraka hizo, anaweza akatucheki kwa namba zetu. Kapiga kwenye nambari 0713 45 52 32.
0713 45 52 32.
Yeah.
Bana, wakazi wa Iringa, mitaa Sentema hiyo ndio.
Mitaa Semtema, lakini tukio litafanyika Iringa mjini pale pale, yani pale pale center mjini pale.
Okay.
Palm Royal, Royal Palm, tutakuwa tunafanyia pale kwenye ukumbi wa Royal Palm mjini kabisa pale.
Yes. Tutawapa utaratibu pia. Wewe unataka kushiriki, tulie, usiwe na pressure. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Waila lika. Masalam.
Masalam.
Asante kwa kutazama Kiki TV Tanzania. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe pamoja na kubonyeza kengele.